Unanipata vizuri?
Tupo vizuri, kazi iendelee.
Ya Eugene, kazi endelee. Na hivi karibuni kama tunavyokumbuka, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Dr. Sulemani Jafo amelitaka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kwa kushirikiana na secretariat za mikoa pamoja na ofisi zote za kanda kuendesha kampeni ya katazo hili la mifuko Eugene. Na sasa hivi Eugene tuko na meneja wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi kanda ya Kaskazini NEMC, na hapa tutaungana kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali kuhusiana na hilo. Na wakati huu basi niweze kumkaribisha ili aweze kujitambulisha alafu tuzungumze. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante, nashukuru sana. Mi naitwa Lewis Nzali, ni meneja NEMC kanda ya Kaskazini ambayo inajumuisha mikoa mitatu ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara.
Shukrani sana. Mheshimiwa, kwanza tujue kwa sababu kuna kipindi mifuko ya plastiki ilipigwa marufuku, kwani bado mifuko hii ipo?
Ni kweli ilipigwa marufuku na wote tunashuhudia kuwa ilitoweka, lakini imekuja kwa njia nyingine. Maana kwenye katazo ile ilizuia mifuko ile ambayo tulizoea kwa jina la Marlboro na au Rambo, na ni kweli wote tunashuhudia kwa sasa haipo, na watoto waliozaliwa hivi karibuni kuanzia 2019 na kuendelea mpaka sasa hivi nadhani wanaofahamu hawaijui hiyo mifuko na hawataijua. Na katika katazo hilo kuna mifuko ambayo au plastiki ambazo ziliruhusiwa ziendelee kutumika kama vifungashio kwa ajili ya kulinda ubora wa bidhaa ambayo inatengenezwa kama chakula, dawa na kadhalika, na kuna viwango ambavyo viliwekwa. Kwa hiyo hiyo ndio imeruhusiwa kuendelea kutumika kama vifungashio, sio kama vibebeo. Lakini ulivyouliza kuwa kwani ipo, sasa mifuko ile ambayo iliruhusiwa kuwa kutumika kama vifungashio imeanza kutumika kama vibebeo. Ukienda sokoni ukinunua nyanya unawekewa humo, ukienda labda kwenye bucha unawekewa nyama humo na kadhalika. Kwa hiyo ndio hiyo sasa imeibuka kwa mtindo mwingine, na hiyo ndio maana waziri ameamua kukumbushia kuwa pamoja na kuwa tulikuwa tunaendelea kuipiga marufuku, lakini hiyo imekuja kwa kasi, matumizi yake yameanza kuongezeka. Kwa hiyo amekumbushia tuweze kuisimamisha kabisa itoweke.
Labda sasa jamii sasa na watu ambao wanasambaza vifungashio hivi, ni elimu gani sasa wapewe ili kusudi basi waache vifungashio kubebea bidhaa mbalimbali?
Tumekuwa tukifanya kampeni tangu 2019 ambapo kanuni zilianza kutumika, na kanuni zilitangazwa chini ya tangazo la serikali namba 394 la tarehe 17 mwezi wa 5 2019, na kuanzia hapo ilitolewa nafasi ya kukuza uelewa na watu walipata fursa za kutengeneza mifuko mbadala au vibebeo mbadala. Kuna mifuko ya karatasi, mifuko hii ambayo tunaijua iko kama plastiki, lakini unaweza ukatumia zaidi ya mara moja, na ambayo ina anwani za mzalishaji, uwezo wake wa kubeba, na lazima iwe imeandikwa GSM 70. Hiyo ndio ambayo inatakiwa kutumika. Pia mifuko ya vitambaa na mifuko mingine ambayo unaweza ukatumia kubebea bidhaa yako au kikapu na kadhalika, kama ambavyo tulikuwa tunatumia zamani. Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo viliruhusiwa na watu walitumia hiyo fursa kutengeneza vibebeo ili anapoenda sokoni aweze kubebea bidhaa anazonunua.
Sawa. Kuhusiana na hili, labda sheria ya mazingira inasemaje juu ya mifuko ambazo zimepigwa marufuku?
Kwa kweli sheria imezuia na kutumika kwa mifuko hiyo ambayo ni ya plastiki ambayo ni imeruhusiwa kwa ajili tu ya kufungashia. Kwa inapokwenda sokoni iwe imefungasha kitu, iwe imefungasha bidhaa. Na kuna adhabu ambazo zimeainishwa na kanuni hizo za za mazingira kwenye kanuni ya 7 ambayo imeainisha aina mbalimbali za adhabu kulingana na mtu anayehusika. Kwa mfano, katika kanuni zetu hizo zimeainisha wazi kuwa kila mtu ana nafasi yake ya kuadhibiwa, iwe mzalishaji, iwe muuzaji, iwe msambazaji, hata mtumiaji naye ana adhabu yake ambayo anastahili kupata iwapo atakiuka amri hii au atavunja kanuni yoyote kati ya hizi ambazo zilipitishwa na kuanza kutumika Juni 1, 2019.
Sawa sawa. Na labda tangu agizo hili lilipotolewa na Mheshimiwa Waziri, labda utekelezaji umeshaanza kuhusiana na suala hili?
Utekelezaji ulishaanza tangu wakati ule, na sasa hivi tu tumeongeza nguvu na kuwakumbusha wananchi kuwa inabidi wazingatie kanuni na sheria za nchi na watii sheria bila shuruti, kwa kuwa sio kuwa haiwezekani kuwa na kibebeo, inawezekana, ila kwa kuwa wanaona kuna urahisi fulani na inawezekana labda hivyo vibebeo ambavyo vifungashio ambavyo vinatumika kama vibebeo, inaonekana labda ni nafuu, ni bei rahisi, inawezekana hatoi fedha yoyote, kinatolewa bure. Kwa hiyo wanaendelea kutumia hizo. Kwa hiyo kanuni zinaendelea na kutekelezwa na kuna adhabu mbalimbali ambazo zimeainishwa na kanuni. Kwanza, kwa mtu ambaye anazalisha au anaingiza kutoka nje ya nchi, faini yake haipungui milioni 20.
Kwa muda gani?
Fine, yani ukikamatwa una hiyo mifuko unaingiza nchini au unazalisha, una kiwanda chako unazalisha hiyo mifuko afu unaipeleka sokoni, ukikutwa faini yake haipungui milioni 20 mpaka bilioni 1 au kifungo kisichopungua miaka 2 au vyote kwa pamoja.
Sawa. Labda kwa mwananchi sasa ambaye labda anatumia kama kibebeo, adhabu yake ni ipi hasa?
Kwa mwananchi ambaye anatumia kama kibebeo, naye ana faini yake ambayo haipungui shilingi 20,000 mpaka 50,000, no, shilingi 30,000 na isiyozidi shilingi 200,000 au kifungo cha siku 7 au vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo nadhani kwa adhabu hiyo ni bora ukatii sheria bila shuruti, ukawa na kibebeo ambacho kinakubalika, na vipo vingi kwenye maduka.
Okay, shukran. Eugene Peter.
Namna trafiki wa mtaa, kutokana na muda basi niseme shukrani sana. Nafikiri kama kutakuwepo na lingine lolote basi tutawasiliana kwa ajili ya kufahamishana zaidi na zaidi.
Okay, shukrani pia kwako.